Mwalimu, mwanafunzi mpendwa, mahali popote ulipo, karibu katika chaneli hii ambayo tunaangazia maswala mbalimbali ya karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo hii wacha tuweze kuangalia maswali na majibu katika hadithi ya Kila Mchezea Wembe ndani ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Swali la kwanza. Taja na kueleza maudhui yanayojitokeza katika hadithi ya Kila Mchezea Wembe. Alama ni 10. Wakati ambapo umeambiwa utaje na kueleza, basi ni vyema uweze kutaja na vile vile kufafanua zaidi ama kueleza zaidi ili uweze kupata alama zako bila kunyimwa. Ya kwanza, uzinifu. Tembo anasimulia katika barua namna walivyopatana na Anji mpaka wakawa na mahusiano ya kimapenzi naye. Aidha, Angelika anaenda kwenye baa akiwa na nia ya kujitafutia riziki kwa kuzini. Hapa ni pale ambapo tunampata huyu ambaye ni Anji. Aliweza kumlaghai huyu ambaye ni Tembo na akaweza kumnyonya hela zake. Ya pili, ujinga. Tembo anazua fujo watu wanapoomboleza bila kujali wala kubali kuvuruga shughuli za maziarani. Hata hawazii matokeo ya fujo zenyewe. Hapa ni pale ambapo mazishi ya mpwa wake yalikuwa yakiendelea. Yeye akaja na ulevi wake, akaanza kuleta fujo, akaanza kuleta vurugu bila kuwazia matokeo yake. Ukatili. Bwana Tembo alikuwa akimtusi na kumpiga mke wake baada ya kuchapa mtindi. Aidha, Mama Pima anatengeneza pombe haramu na kutia vitu vya kiajabu ndani ikiwemo dawa ya kuhifadhia maiti bila kujali matokeo yake kwa binadamu. Ndiyo, tunamkuta kwamba Bwana Tembo alikuwa akimpiga mke wake baada ya kupiga mtindi. Unakuta kwamba hayo ni matendo ya kiajabu ajabu, matendo ya kinyamanyama vile. Na vile vile tunamkuta huyu ambaye ni Mama Pima wakati ambapo alikuwa akitengeneza pombe, alikuwa akitia vitu vya kiajabu pale ndani. Kwa mfano, alikuwa akitia dawa ya kuhifadhia maiti, nyoka waliokufa, vile vile panya, sodo na kadhalika. Maudhui ya ndoa. Tembo anaeleza kuwa ana mke na watoto wawili kwa majina Riziki na Zawadi. Ndoa hii inaonekana kuwa na doa wakati ambapo Tembo anainamia ulevi. Kuna ndoa kati ya Emi na Tembo, na hivyo basi ndoa hii ina watoto wawili pale, Riziki na Zawadi. Ndiyo, lakini ndoa hii inaonekana inaingia doa wakati ambapo huyu ambaye ni Tembo anaingilia ulevi. Kuna maudhui ya utengano. Katika barua Tembo anataja kuwa mke wake alikuwa amemuomba talaka yake ikiwa ishara ya kutengana. Isitoshe, dada na kaka zake Tembo walijitenga mbali naye kwa hulka zake mbovu. Ndiyo, kama vile ambavyo tunajua kwamba kuna wakati ambapo huyu ambaye ni Emi alikuwa amemuomba huyu ambaye ni Tembo talaka, na hivyo kuonyesha hiyo ni ishara ya utengano. Vile vile wakati ambapo ndugu au dada na kaka zake Tembo waliona kwamba huyu jamaa ana tabia mbaya, basi wakaamua kujitenga naye. Basi hapo tunapata maudhui ya utengano. Kuna tanzia au mauti au kifo vile vile. Inafahamika kwamba mpwa wa Tembo alikuwa amefariki, na hivyo basi watu walikuwa wamejumuika pamoja kwa shughuli za mazishi. Vile vile Moshi pia ametajwa kuwa mwishowe aliweza kufariki baada ya kunywa pombe ile haramu kwa Mama Pima. Ndiyo, kama vile ambavyo ulikuwa umesoma ama tulikuwa tumetaja kwamba kuna yale mazishi ya mpwa wake Tembo yalikuwa yakifanywa, basi naye akaanza kuleta vurugu pale. Vile vile kifo ama tanzia tunaona pale ambapo yule ambaye ni Moshi alipo kuwa akitoa viputo puto kutoka kwenye mdomo wake, na mwishowe tunapata kwamba aliweza kuiaga dunia. Kuna maudhui ya utepetevu.
Tembo anaonyeshwa mlango kazini baada ya kuonyesha tabia za utepetevu kazini, hasa baada ya yeye kupiga mtindi. Tunafahamu kuwa alikuwa akifanya kazi ya umeneja. Hivyo basi hali ya utepetevu inaonekana pale, na yule ambaye anaonyesha hali hiyo ama tabia hiyo ni yule ambaye ni tembo, na mwishowe utepetevu wenyewe unamsababishia yeye kumwaga unga. Kuna maudhui ya kazi. Tembo anaeleza bayana kuwa alikuwa akifanya kazi ya umeneja. Hela alikuwa akipata zilitokana na kazi hiyo ambayo baadaye anaipoteza kwa ulevi wake. Hivyo basi tunafahamu ya kwamba huyu ambaye ni tembo alikuwa akifanya kazi ya umeneja. Kazi hiyo ndiyo ilikuwa inampatia hela ambazo alikuwa akipata na kuenda na wenzake kujiburudisha. Na hivyo tunafahamishwa kwamba kazi hii mwishowe anaipoteza, na hivyo maudhui ya kazi yako pale. Swali la pili. Kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. Kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. A. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Alama ni 4. Hizi ni kumbukumbu za tembo. Anakumbuka alivyoambiwa na rafiki yake Salim. Walikuwa hospitalini. Salim alikuwa akimpa matumaini kuwa hali yake ingeimarika na aishi vizuri tena. Huu ni ujumbe ambao huyu ambaye ni tembo alikuwa akikumbuka, na alikuwa anakumbuka vile ambavyo rafiki yake Bwana Salim alikuwa akimpa matumaini wakiwa pale hospitalini. Ba. Tambua mbinu moja ya kimtindo katika dondoo hili. Tambua mbinu moja ya kimtindo katika dondoo hili. Basi unapata kwamba pale kuna methali, na methali yenyewe ni kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. Wakati ambapo unaambiwa utambue mtindo ama utambue mbinu, basi lazima unatambua mbinu wenyewe na unatolea mfano. Cha. Tetea ukweli wa kauli ya dondoo hili kwa mujibu wa hadithi ya Kila Mchezea Wembe. Kumbuka kauli ambayo tunazungumzia ni kwamba kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi. Basi ni vipi mwiko ulionekana kuvunjika na ni vipi ambavyo haikufika mwisho wa upishi? Basi unaambiwa uweze kutetea swali hilo. Ninakwambia tetea ukweli wa kauli ya dondoo hili kwa mujibu wa hadithi ya Kila Mchezea Wembe. Nani aliweza kupitia hali hiyo? Kwanza, kuna kile kisa cha mkufu uliokanyagwa na bado ukawa wa thamana kwa waumini. Hivyo basi ule mkufu ulipotupwa chini na yule ambaye ni mhubiri, baada ya kutupa chini ulikuwa wa dhahabu, akaweza kukanyaga kanyaga, kuuvyoga vyoga, na bado akauliza ni nani ambaye alikuwa akihitaji ule mkufu. Akashangaa kuona vile ambavyo waumini walikuwa waking'ang'ania mkufu wenyewe. Pili, tembo kupewa wosia na Salim kuwa licha ya kuishi maisha yasiyofaa anaweza kubadilika na kuishi maisha mazuri. Hivyo basi tunapata ya kwamba huyu ambaye ni tembo anaona ni kana kwamba hali yake imeweza kuharibika sana, lakini baadaye anapewa wosia na huyu ambaye ni rafiki yake kwa jina Salim kwamba anaweza kubadilika na kuishi vizuri, ishara kwamba kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi, anaweza kubadilika. Tatu, tembo anamuomba Emi msamaha kupitia kwa barua na kumpa ahadi kuwa angebadilika na kuwajali tena. Hivyo basi pale tunapata kwamba tembo anajirudi na anaona kwamba anajutia yale ambayo ni mabaya alikuwa akiwafanyia watoto pamoja na mke wake, na hivyo anamwandikia barua hii kwa ishara ya kuomba msamaha na kutaka warudiane waishi vile ambavyo walikuwa hapo awali. Hivyo nne, baada ya kifo cha Moshi, tembo na wenzake wanaamua kwenda kwingine ili kuendelea kujiburudisha kwa kinywaji. Ule mwiko ulivunjikia wapi? Ulivunjika pale ambapo Moshi aliweza kuanguka chini na akaweza kuanza kutoa viputoputo, na hivyo kila mtu akaanza kutundika miguu mabegani, kila mtu kukimbia asije akaambiwa kwamba yeye ni shahidi. Na hivyo basi wakati ambapo waliona vile hawakuachia pale kubugia kinywaji chao, bali waliweza kuenda kwingine na kuendelea kujistarehesha mpaka wakaweza kupatana na yule ambaye sasa ni Anji.
Baada ya kifo cha Moshi, Tembo na wenzake wanaamua kwenda kwingine ili kuendelea kujiburudisha kwa kinywaji kama vile ambavyo nimeweza kuwadokezea. Kuna tano, muuguzi Nasir anampa Bwana Tembo matumaini kuwa hali yake ingekuwa shwari na kurejea hali yake ya kawaida. Pale ambapo huyu ambaye ni Tembo alikuwa akionekana kana kwamba anaweza kutamauka kutokana na hali yake ya ugonjwa, basi muuguzi naye anamwambia hapana, hali yake ingeimarika na hivyo angerejelea hali yake ya kawaida. Na hivyo basi hayo ndiyo maswali na majibu ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa siku ya leo. Tumefikia mwisho na watakia kila la kheri. Pale YouTube ingia subscribe JohnMark Mswahili kwenye channel hiyo upate video kama hizi na nyingine zaidi. Shukran.